Ubalozi wa Norway hapa nchini umekabidhi shilingi bilioni 10.6 kwa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusaidia shughuli za maendeleo hapa nchini kwa kipindi cha miaka 2. James Liatu ameshuhudia utianaji wa saini katika mkataba huo na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Ni katika ofisi za ubalozi wa Norway hapa nchini ambapo unashuhudiwa utilianaji wa saini wa mkataba wa shilingi bilioni 10.6 baina ya serikali ya Norway na Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa mkataba huo, fedha hizo kutoka Norway zitaelekezwa kusaidia wakimbizi kutoka Burundi na DRC walioko mkoani Kigoma, kuwezesha wanawake wajasiriamali na mapambano ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Balozi wa Norway hapa nchini, Hanne Marie Kaarstad, amebainisha kuwa fedha hizo pia zitasaidia Tanzania kutimiza mpango wa maendeleo endelevu.
Women's rights.
Serikali ya Norway inasaidia katika masuala ya kibinadamu, maendeleo ya kiuchumi, ujasiriamali na kupambana na vitendo vya kinyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto.
Our support to the UNDAC, which combines gender issues with local economic development that will both empower.
Kwa upande wake, mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez ameishukuru serikali ya Norway kwa kutoa fedha hizo, huku akieleza kuwa watahakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa.
Both the UN and Norway have a long-standing relationship with Tanzania, going back to independence even before then.
Umoja wa Ulaya pamoja na serikali ya Norway tuna uhusiano wa muda mrefu. Hii ni kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
And that relationship has evolved with the needs that the country faced.
Nimefurahi kuona serikali ya Norway inasaidia mambo yaliyoainishwa, hususan kusaidia wakimbizi zaidi ya 2,000 kutoka nchini Kongo na Burundi.
And this year, we are very happy that Norway, the people and government of Norway have agreed to support.
Mkataba huo ni mwendelezo wa ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali ya Norway na mashirika ya Umoja wa Mataifa, ambapo kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakifanya kazi kama taasisi moja.